Ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika viunga vya uwanja Benjamin, mashabiki wa Yanga wakiwa wapo nje ya uwanja wakiwa wanazungumza maneno mawili matatu kuelekea katika mchezo ambao utakaoenda kupigwa majira ya saa 12:30 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Yanga dhidi ya Ihefu. Yanga ataendelea kuwa mnyonge ama ataendelea kufungwa kama mchezo wa kwanza ambapo ulipokuwa umefungwa mkoani Mbeya. Hawa ni mashabiki wa Yanga wakiwa wameweka vibunge kuzungumza maneno mawili matatu, kubadilishana mawazo na kusubiri muda ambao baadaye utaenda kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kiukweli bado watu sio wengi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu ambao walioweza kujikusanya hapa asilimia kubwa sana, bado watu sio wengi sana. Tungoje na tusubiri mpaka hapo baadaye ambapo utaingia dimbani kucheza Yanga dhidi ya Ihefu. Watu watakuwa wengi ama watu ni hawa hawa? Na ukumbuke kwamba ligi kwa kipindi hiki kimesimama baada ya kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Sasa hii leo ligi kwa upande wa Dar es Salaam, Young African ataingia dimbani kucheza na Ihefu. Yanga ataendelea kuwa mnyonge ama Yanga ataendelea kuwasha moto na ataendelea kufanya vizuri katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Na huo unaotazama hapo, hiyo ni ground ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kwa mbali kabisa, uwanja ukiwa umetulia, uwanja ukiwa umepooza, milango yote ya uwanja huu bado ukiwa watu wanakuwa bado hata kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa bado watu hawajaingia, watu wanasubiri muda kidogo usogee sogee, ila tupo hapa tukiwa tunakusanyia matukio yote ambayo yanayotokea hapa.
Kuwa na mwendelezo wa kutokufungwa toka tufunge yeye. Kwa hiyo sidhani kama tena na yeye anaweza kufunja tena mwiko kwetu.
Mmejipangaje labda?
Mimi nasema tu kwa jinsi ninavyokijua kikosi changu. Unajua hatuongei papala ila tunaongelea mpira. Mimi kikosi changu ninavyoona leo amekufa sana goli ndogo tatu. Yes.
Amekufa sana?
Goli tatu.
Kwa wewe mtazamo wako?
Sio mimi mtazamo wangu, yani hayo ndio matokeo ya leo bro. 3-0.
3-0.
Yes.
Lakini mchezo hautakuwa mgumu kihivyo.
Mchezo wote blaza ni mgumu, hata kama uambiwe ukimbie hapa na keko bado utakuwa ni mgumu, utafika sehemu pumzi itakata, lakini ukijipanga vizuri, ukiwa na mwenendo wako mzuri wa mazoezi unaweza kukimbia hapa na Kinondoni. Lakini leo Ihefu wanakufa goli tatu. Yes.
Wewe umesema goli tatu, lakini afisa habari wa klabu ya Yanga African amesema kwamba yeye hatoshangilia mpaka zifike goli 7.
Yes. Kanizidi maono, lakini naamini kati ya mimi na yeye kuna mmoja atakuwa amesema ukweli.
Kati ya wewe na yeye kuna mmoja amesema ukweli. Aidha kwa wewe, aidha kwa yeye.
Au yeye. Na wote sisi tunahitaji kitu hicho Yanga ishinde kuanzia goli tatu kuendelea.
Kimoja. Lakini ikitokea je mkishinda goli moja?
Yatakuwa ni matokeo yanaumiza sana kwa sababu ni kama I can spray blow, yani itakuwa ni matokeo ambayo yataniumiza sana, hata timu yangu itaumia sana kwa mtu kama wewe kumfunga goli moja.
Nyie furaha yenu kumfunga magoli mengi. Ndio asili yenu iko.
Yani sio tu kumfunga goli nyingi, yani leo nataka afunge goli nyingi, achezewe mpira, kama Tobo apigwe, Kanzu apigwe, hata ngumi ikiwezekana wachezaji wapige.
Unaweza kutuambia kikosi ambacho wewe hapo unapokiona ni kikosi ambacho kitakachoenda kumfunga Ihefu ni kikosi gani? Unaweza kunipangia kikosi chako hapo?
Kikosi changu blaza, nafikiri ni kile kile tu. Tukiwatoa majeruhi ambao watu ambao watakosa mechi, basi ni kile kile.
Lakini kuna mabadiliko
Diala Yes, leo natamani nimuone Faisali mpya wetu Mudathir haya pale kati anavyokichafua. Yes, itakuwa ni shangwe sana.
Goli nani?
Goli namweka Diala. Namba 2 namweka Juma Shabani, namba 3 Mwamnyeto.
Watatu. 4 na
Halo. Kibangala naweka na Mwamnyeto Nondo.
Nondo Mwamnyeto.
Yes.
Kwa Dickson Job anakaa bench.
Jobu leo lazima aanze benchi. Kwa sababu leo yani leo ni mechi ya kutafuta magoli, sawa?
Kwa wewe muono wako.
Kwa hiyo lazima tuwapelekee moto kwanza, alafu tukishapelekea moto tunaingiza vijana bana, wasifanye jambo lao, Wabaki nyuma wao.
Unaiona Kennedy Musonda kuanza mchezo huu leo?
Kwanza nimkaribishe sana mchezaji wangu pendwa Kennedy Musonda, pia si lazima aanze, hata kama akija kutupungia mikono pale jukwani atakuwa amecheza vizuri sana. Yes.
Kwa wewe umesema kwamba leo goli zako ndogo sana tatu.
Goli 3 au za bosi wetu Ahmed Ally 7.
Goli 7.
Yes.
Ahmed Ally au Ally Kamwe?
Ni Ally Kamwe, okay, sorry, Ally Kamwe.
Mbona kama vile hujiamini mzee?
Anajiamini sana ila jua kali bro.
Jua saa 10.
So unaliona? Tunawahi mapema.
Wewe kweli shabiki wa Yanga?
Sio tu mia, yani mimi ni Yanga, sio shabiki, mimi ni Yanga.
Sasa mbona kama mzee baada ya kusema Ally Kamwe umesema Ahmed Ally?
Ahmed Ally najua ni mtu ambaye anaongea ongea, namfuatilia sana mitandaoni, kwa nimejikuta tu nimeongea bila. Yes.
Wewe unamkubali sana Ahmed Ally?
Hapana, simkubali.
Sasa mbona umemzungumza?
Ally Kamwe jeshi.
Jeshi.
Yes.
Kwa unaiona leo Yanga inashinda goli 3.
Goli 3 bro ni muhimu sana leo.
Basi tunashukuru bwana ndugu yangu.
Asante sana.